Ndo nikasema ndo nasema sasa ile kauli ya mbunge Baba Levo ingetanuliwa.
Hata Nado pia sikatokea kwenye michuano kama hiyo tu ya mtaani.
Yaani sio, unajua kuna watu wana idea alafu kuna watu wanazitanua.
Nafikiri labda watu na nafikiri watu kwa Baba Levo walichukua alichokisema vile vile wakakiweka kwenye utekelezaji, ila hawakutaka labda kuboresha wazo lake.
Yes.
Walikopi na kupesti badala ya kukopi na kuedit.
Wazo la Baba Levo litakiwa tu kuboreshwa. Uhalisia Tanzania tuna mikoa zaidi ya 20. Mi siamini kwamba tunakosa watu 11, 15 au hata 22 ambao wanaweza kutubeba, kwa sababu ukienda kuna watu unaona wanajua mpira mpaka unashika kichwa, sema, huyu hachezi ligi, lakini kiuhalisia una mfumo gani wa kuwapata hawa wachezaji?
Swadakta.
Nakumbuka niliwahi kukutana na msaidizi wa waziri Mchengerwa, wakati ule Mchengerwa sasa akiwa yuko kwenye wizara ya michezo, akaniambia mheshimiwa waziri anataka namna ya kupata wachezaji kutoka mitaani kwa sababu wapo, ila yani yeye anataka upatikane mfumo wa kuwa recognize, kuwaleta huku juu waibebe timu.
Ehe. Ndio.
Kwao Mohamed Mchengerwa, waziri wa sasa wa afya, wakati uko wizara ya michezo, aliwahi kuwa na hiyo vision kwamba alitamani kuwe na mfumo wa kuingia chini huko kwenda kuwapata wachezaji vijana ambao wako mitaani.
Ndio.
Lakini sasa ndio hivyo, kazi za siasa unabadilishwa majukumu, ukionekana una nafasi nyingine unapelekwa. Kwa hiyo mimi niliwahi kushirikishwa kwenye hilo jambo, namna ya kupata wachezaji kutoka mitaani kuwaleta huku juu.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimewahi kuwa miongoni mwa wachezaji, maana nakwambia najua mtaani kuna watu wanajua boli na wako mitaani. Si mfano rais yule wa Clement Mzize, mara nyingi huwa anausema Mzize, the guy came from nowhere. Yaani yeye Mwenyezela akamuingiza Yanga bwana, huyu hapa Nabi kaanza kumpa nafasi, Mzize akawa anaimbwa, akaja akafunga goli bora la mwaka kwenye mwaka wa kalenda ya CAF.
Ila afadhali hata Mzize kidogo, kwa sababu baada ya kuchukuliwa alipitia timu ya vijana kidogo kwa muda kidogo, walau alimwekea vitu viwili vitatu, hata muda mfupi, lakini walau.
Hata hiyo ya kupita vijana watu walizungumza tu.
Ila kwa mfano mtu kama Nado maana yake alichukuliwa moja kwa moja kwenye michuano ile mpaka anaenda Mbeya City.
Katoka from street to ligi kuu.
Yani katoka mtaani moja kwa moja kaenda kucheza ligi kuu.
Na bado anacheza vizuri.
Na bado anacheza mpaka sasa tunasema, sio tunasema ndio winga wa Kitanzania ambaye ana muendelezo.
I mean, yani mimi ninachoamini tunapaswa tu kuichukua kauli ya Baba Levo
Umeona?
Tuboreshe wazo.
kiuboreshaji, kwa sababu hatuwezi tukasema eti tutaiga wenzetu wanaanza academy, watoto hawasomi kabisa shule.
Yani katoto kadogo
Yani watu wawaulize hao watu wanaotoa wanaowapeleka watoto wao nje, wawaulize.
She, mimi wako wa Tanzania, wana Mtanzania mmoja nishaambiwa, wako of course kadhaa, lakini baadhi yao mmoja wapo yuko Ulaya anacheza, wazazi wake walisacrifice wakampeleka akiwa mdogo Ulaya. Yeye ana upgrade kila siku, yani anapanda level tu.
Unaona.
Yani ameanza chini. Ulaya hawaruki mchakato.
Sasa huku Bongo sisi hatuna hiyo michakato.
Na bahati mbaya yani sisi huku tuko kama Brazil. Brazil unajua wana vipaji vingi, ila academy zipo. Sasa huku hatuna yani hizi ambazo zinawalea vijana proper, yani kupata makuzi ya mpira.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tuna struggle. Yani wakiboresha wazo la Baba Levo, mimi sishangai siku tutakuja kuwa na wachezaji wazuri.
Mtaani kuna watu aisee.
Yani tunaweza tukuwa tuna mpango kwamba bwana kama taifa tunapata kila mkoa tutafanya mchujo utasimamiwa kwa mfumo huu na nini, uwe na uwazi, ukweli, yani wanaletwa vijana kweli wana uwezo.
Shida iko hapo sana kwenye uwazi, ukweli. Mimi nilishai kufanya kazi kwa muda mfupi sana isiyo official wa kumanage wachezaji kama wawili hivi, ambao mmoja alikuwa championship akajaga akaacha, alistaafu kwa sababu alikuwa halipwi vizuri na nini, akajistaafisha mwenyewe akiwa kijana mdogo alikuwa na miaka 27 hivi.
Alikuwa mzee.
Wazee wake wanaomtegemea nini wakamwambia bwana, kuna kazi hapo, umesoma, kafanye kazi. Wakampa kazi nyingine ya kufanya. Lakini pia kuna mwingine alizunguka sana, bado kwenye hizi issue za michujo hizi watu wanaingiza personal interest sana. Kwa hiyo kwenye huu mchujo, yani sehemu ambayo tutakuwa itumie nguvu kubwa ni kuhakikisha mchujo unakuwa wa wazi, wenye wanapatikanaje, kwa sababu kinyume na hapo atakuja fulani na mchezaji wake anamjua yuko sehemu fulani, kiwango cha kawaida, lakini kwa sababu ana nafasi atampenyeza.
Wanapatikanaje?
Anampenyeza.
Hata soto nafasi, baba ana hela, huo ndio ukweli.
Anatia mpunga pale.
Mwalimu anashikishwa 500, 300.
Anasema huyu ndo star, huyu ndo anapiga tick.
Huo anajua boli, anafanya, anamchukua.
Hatari.
Ukiangalia dunia na vilivyomo,
La asubuhi kwa sababu
Ili mpira wa Tanzania ukisema usake vipaji kutokea chini utoboe, inabidi tuepuke sana kitu alichokisema huyu jamaa huyu.
Thibitishia kwamba mheshimiwa huyo ntwadili. Mimi nishamfuma si mara moja si mara mbili.
Bisha.
Kachukua ushuru kwenye chombo ya kanali 20,000 kuniziba mdomo mimi kanipa 3,000. Kataa blaza na mama zetu.
Kataa brother.
Kataa. Kataa. Kwa ushahidi nina hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na ardhi hii. Kanipa 3,000.
Kataa.
Yaani ili tutoboe kwenye mpira wa Tanzania tukisema tusake vipaji kutokea mitaani, kusiwe watu wadili.
Watu wadili wasiwepo. Yani watu wadili waeke mbali.
Hao ndo wanaharibu soka hao, che.
Yani mtu ana kiwango lakini anakuja mtu adili hapo.
Kataa, kataa ukisema. Bwana, tuzingatie wakati Lugendo anamtafuta mshindi tu nani imekuwa sawa au tuanze na Chisano?
Tuanze kwa sababu bado huku nilikuwa nataka
Sawa. Chisano, nikataka tumalize na ile point ya msikilizaji, tumpe heshima yake kwa kile ambacho alitaka ufafanuzi mwanzoni kabla hatujaanza kuzungumza sakata la washambuliaji na mitambo.
yeye aliuliza nani anafanya kazi kubwa, anatumia akili nyingi kati ya anayeassist na anayefunga.
Yes.
Kati anayeassist na anayefunga naye anatumia nguvu kubwa au akili kubwa, mimi kwangu naweza kusema inategemea na tukio lenyewe. Kuna matukio mengine assist inakuwa nyepesi, goli linakuwa gumu kufunga. Kuna matukio mengine assist inakuwa ngumu, goli linakuwa jepesi kufunga. Kwa hiyo inategemea, kuna mazingira mfungaji anakuwa kwenye wakati mgumu, kuna mazingira mfungaji anakuwa kwenye wakati rahisi. Chukulia mfano assist ambayo mtu anakupigia cross ya chini ya kuburuza, uone unachotakiwa ni kuutapu ule mpira uende kwenye kamba. Yaani unatakiwa kupasia nyavu tu. Sasa goli kama hilo huwezi kusema umefanya kazi ngumu sana. Ngoja nitoe mfano wa goli ambalo mtu ametumia nguvu, na kuna wakati inawezekana wote wawili sasa wakabidi wafanye kazi ya ziada, mtoa assist na mfungaji. Yote nitakupa mazingira yake.
Sawa.
Hapa weekend mechi za ligi zimechezwa kama unakumbuka.
Ndio.
Kuna goli alifunga Allan Okello, goli la kwanza lile mechi ya wa Yanga na Coastal Union.
Okay, ikapigwa cross akaivu.
Yanga walinyang'anya mpira, Yanga walipiga pasi mbili tu wakawashaingia kwenye boksi la Coastal. Lakini Kevin aloifanya Allan Okello ni ngumu kuliko alompa pasi. Yaani pale Okello ndo alifanya kazi ya ziada. Yaani pale alitumia akili, hesabu za kukevu ule mpira kwenda far post. Alafu huyu mtoa assist yeye kazi kubwa aliyoifanya ni kuipiga pasi kwenda kwa Okello kwa wakati, pasi nzuri ambayo kumpa Okello wakati mgumu kuicontrol, akampigia pasi Okello kabla hajawa offside. Huyu jamaa hizo ndo kazi ngumu alizozifanya. Lakini Okello ilibidi apige hesabu, nani anakuja kumkaba, goalkeeper kakaaje, engo aliyoko yeye, mpira ulipo, anaupiga vipi uende mbali na mlinda mlango. Kwanza ukaona huyu hapa alifanya kazi ngumu. Chukulia mfano hapo sasa kwenye goli la Allan Okello la kwanza la mechi ya Yanga na Coastal Union, alompa pasi Okello hakufanya kazi ngumu kama kazi ngumu aliyofanya Okello.
Ndio.
Kwa hapo tunakubaliana mfungaji Okello alitumia maarifa makubwa kuliko mtoa assist.
Mpigaji wa assist.
Sawa. Alafu kuna mtu sasa anakuja kwenye mazingira, mtoa assist kafanya kazi, mfungaji kafanya kazi.
Hapo penyewe.
Goli la kwanza goli la pili la Simba na Yanga la Chama, assist anatoa Elie Mpanzu, goli anafunga Clatous Chota Chama. Pale mtoa assist kafanya kazi, mfungaji kafanya kazi. Kwa sababu huyu Mpanzu assist yake ilibidi apige hesabu, Chama asi offside, mpira upite kwenye msitu wa mabeki wa Yanga, na apige mpira ambao utamfanya Chama awe na nafasi ya kucheza ule mpira, alafu mabeki wa Yanga wawe wamebaki kwenye mshangao, yani wamekuwa puzzled kwamba pasi imepigwa hapa hapa, kwa sababu ile pasi ya Mpanzu ilichokifanya sio tu iliwa surprise mashabiki walikuwa uwanjani, hata wale walikuwa uwanjani wenyewe wanacheza hawakutarajia kama Mpanzu pale angepiga ile pasi ya kuchomoka pale. Kwa hiyo pale Mpanzu afanya kazi, alafu muangalie na Chama mwenyewe sasa. Yaani kampigia hesabu Diarra na yeye kabiduka na ule mpira. Ile yale magoli sio mepesi kufunga she. Wote tunajua. Ndio maana kuyaona pia huwa ni adimu. Kwa pale Mpanzu alifanya kazi, Chama alifanya kazi.
Hata juzi hapa kuna mechi ya Simba wamecheza na Prison.
Mm.
Goli alifunga Selemani Mwalimu.
Ndio.
Alipewa mpira, aliporeceive akatoa pasi akapita.
Mm.
Yule Libasege naye alifanya kama alivyofanya Mpanzu.
Mm.
Alipiga hesabu za mwenendo wa mabeki walivyomfuata kwenda kumminya.
Mm.
Yeye kwa haraka ule mpira akauchip kwenda kwa Mwalimu. Hakuwa offside Mwalimu. Naye muangalie, alireceive ule mpira, yani aliucontrol, alafu akauseti, alafu akapasia kwenye nyavu.
Mm.
Pale wote walifanya kazi. Alafu kuna magoli mengine anafungwa, mtoa assist ndo kaminyika sasa. Mfungaji yeye alichofanya ni kumalizia tu lile goli.
Mm.
Yaani wala hajatumia muda mwingi kujitengenezea mazingira ya kufanya ule mpira uingie wavuni.
Mm.
Na nakumbuka kuna goli alifunga nani, lilikuwa la kutap tu, yani watu walipunguza. Na haya magoli mara nyingi nimeona anatengeneza Pacome Zouzoua, hizo assist zile, anaingia anapangua watu Pacome Zouzoua, alafu anamsetia mtu anakuja anapasia nyavu.
Mm.
Kuna mechi nakumbuka walikuwa wanacheza tena na ilivyo bahati Mudathiri ana hilo zali.
Mm.
Yaani watu wanaminyika huko anapiga assist yeye kashaji position, akija anapasia kwenye nyavu.
Alafu yeye anamalizia tu.
Kwa hiyo ni magoli ambayo yes, hayo ni magoli ambayo mtoa assist anakuwa amefanya kazi kubwa.
Na Idinado pia. Eh.
Nakumbuka kwenye huu msimu wa ligi hivi karibuni limefungwa mechi ya Azam na Singida.
Mm.
Idinado alipunguza mabeki wa Singida, akaingia kwenye box, alafu akamminyia Faisal Salum ule mpira.
Mm. Mm.
Faisal alikuja akatap in tu akamalizia shuti goli. Lakini hapo nasema yule jamaa wa assist ndo kafanya kazi ngumu. Kwa hiyo kuna mazingira assist inakuwa nzuri kuliko goli, kuna mazingira goli linakuwa zuri kuliko assist yenyewe.
Mm.
Na kuna muda vitu vyote vinakuwa perfect, assist nzuri, goli zuri.
Hivi eh. Mm. Hivi una goli la Henry David, una goli la Mosi Nduumwe, una goli la Clatous Chota Chama na una goli la Prince Dube. Haya magoli manne.
Dube kwenye mechi ipi?
Ya alifunga mechi ya nani ile?
Kaka, nisikupotezee muda bana. Mimi mpaka sasa kwenye ligi goli namba 1 la Clatous. Mpaka sasa.
Kwa vigezo vipi?
Nafikiri mpaka tunaenda mwisho wa msimu tutaona kama kuna wengine watafunga goli zuri kuliko lile. Yale ni hayo ni maoni yangu.
Mm.
Goli la Chama zuri.
Mm.
Yaani goli zuri sana. Yaani move ilivyokuwa, Chama kachukua mpira kwenye katikati ya mabeki wawili.
Alafu alihusika pia kwenye move.
Yaani katikati ya mabeki wawili, Chama watu wawili walikuwa wanaenda kukaba.
Mm.
Chama ule mpira alidashika, alifaint kama anataka kutoka nao aingie ndani. Alafu Chama alichofanya akatoa pasi ya kuchipu ule mpira ukaenda kwa Elie Mpanzu. Mpanzu akawa anahangaika nao pale kuseti.
Mm.
Alafu Chama hiyo yule akapita nyuma ya mgongo wa mabeki. Alafu Mpanzu akamsetia Chama tena. Chama tena akafunga. Kwa hiyo unaona ile move Chama, wakati nakumbuka ule mpira Simba wanao, Mpanzu alikuwa anajaribu kuchekecha ule mpira, watu wakaugonga wakautibua, ndo ukaangukia kwenye miguu ya Chama.
Mm. Mm.
Chama yeye ndo akafosi akaupenyeza ukaenda kwa Mpanzu tena, afu akaomba tena kwa mbele akapewa akamfunga. Afu unamfunga nani?
Mm.
Golikipa bora wa Tanzania Djigui Diarra.
Mm. Mm.
Lazima goli lako liwe zuri. Makipa wazuri kama wale kuwafunga huwa sio kazi rahisi.
Mm. Kwa goli lina vitu vitatu, lilivyotengenezwa, lilivyofungwa na nani ambaye amefungwa.
Kwa hiyo lazima uangalie bwana. Of course magoli huwa mara nyingi hawamwangalii golikipa alofungwa nani.
Mm. Mm.
Lakini kwa goli la Chama, yani hata ungekuwa wewe, nimemfunga Djigui.
Mm. Mm.
Maana kupata chance kwanza ya kuvuka ukuta wa mabeki wa Yanga sio rahisi.
Mhm.
Usisahau Yanga ndio timu ambayo haijaruhusu magoli mengi kwenye ligi.
Mm.
Maana yake wana ukuta mgumu, wana golikipa mzuri.
Mm.
Maana yake umepenetrate mpaka unaenda kumfunga goli la Kideoni lile. Hata ningekuwa mimi ndo Chama lazima nifurahie lile goli. Chama akafunga magoli mengi mazuri, lakini lile goli alilofunga Yanga inawezekana kwake ndio ikawa miongoni mwa magoli bora amewahi kufunga kwenye karia yake.
Mm. Wakati hatujaondoka kwenda kujadili kuhusiana na ratiba ya ligi leo.
Kuna mechi moja, sorry, Chama alimuasistiaga Augustine Okrah.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo mechi alifunga Okrah, alafu Aziz Ki alikuja akasawazisha kwa free kick.
Mm.
Yule Okrah alimpa mpira Chama, alafu Chama alipiga pasi kwenye mazingira ambayo ukienda kuangalia marudio ya ile tukio haikuwa rahisi ile pasi kuvunja ukuta wa mabeki wa Yanga.
Mm. Mm.
Alafu anaenda kukutana nayo Augustine Okrah.
Na anavua shati ile naikumbuka ile.
Alimpiga tobo Diarra.
Mm. Mm.
Hata kuna goli jingine tena Chama alipika kwa Pape Sakho. Hiyo mechi Simba alifungwa 2-1.
Mm. Yes. Mm.
Mayele alikuja akapiga goli la kusawazisha, akapiga goli la ushindi.
Mm.
Goli la kwanza la Simba Alifunga Pape Ousmane Sakho.
Mm.
Chama hivyo hivyo alichukua mpira akainua macho. Yule Pape Ousmane Sakho akapita nyuma ya mabeki wa Yanga.
Mm.
Ile pasi akakutana nayo mbele. Alienda ule mpira akauunganisha, Diarra akawa amesimama tu hivi.
Mm.
Kwa hiyo kuna mazingira assist inakuwa ngumu, lazima iwe mtu amecalculate vizuri pasi yake ya mwisho, lakini kuna mazingira pia goli linaweza kuwa zuri kuliko hata assist yenyewe.
Mm. Mm.
Na ubaya uliopo kwamba assist hata kama umepigwa pasi ya kwanza nyuma ukakimbia nao ukaenda kufunga. Kwa mfano ile ya Henry David, aliyempa pira ya mwisho anaonekana ni assist.
Mm. Mm.
Japo yeye ndo amefanya mita nyingi, yani ametoka nyuma ya mstari wa kati ameenda kukimbia nao mpaka kwenye goli ameenda kufunga.
Mm.
Kwa hiyo kuna mazingira goli linategemea. Kwa mfano ile ya Henry utasema aliyefunga ndo kafanya kazi kubwa, sio aliyetoa assist. Kwa sababu assist hakutoa kwanza, muhusika pengine hakuwaza kama itakuwa ni assist.
Mm. Mm.
Alitengeneza pasi ya build up, mtu kaigeuza kuwa assist.
Alafu sasa kuna wachezaji wanakera sasa.
Eh.
Yaani kuna wachezaji kama Pacome wanakera.
Eh.
Wewe mpe assist nzuri utakavyompa, lakini assist yako anaiua ionekane ya kawaida kwa namna atakavyolifunga ile goli.
Eh.
Lazima anyanyase mabeki wa timu pinzani kidogo, awatishie kama anapiga walali chini, alafu ule mpira ndo anaonekana tena technician.
Kwa hiyo mwisho wa siku anaonekana yeye yani.
Kumbe kuna mtu huku kwenye assist kapambana sana mpaka ule mpira kwenda kwa Pacome.
Fanya kazi kubwa.
Ila Pacome anachokifanya, anafanya kitu ambacho ukikaa, oh, jamaa amefungaje pale?
Eh.
Au hata Chama zile magoli anayofungia ndani ya box yale.
Au anapogwa Chama ile
Umempa
Eh.
kama anapiga anaminya.
katulia akafanya hivi yani.
Wakati ile itakiwa tuanze kusifu alipigaje pigaje pasi ile mpanzu,
Brother.
Ehe, umeona?
watu tumebadili upepo, ile tiktaka imepigaje?
Sasa ndo hivyo Pacome Chama hivi. Tena kama Pacome anapendaga sana magoli yake, anapenda sana alainishe, yani mpaka achambue kipa muda mwingine nini, kwa assist yako inaonekana sio mali tena.
Mm. Kuna mshindi eh?
Yeah, of course. Japo assist inabaki kuwa assist tu.
Kama nakumbuka nani huyu combination ya Faisal na Fiston Mayele wakati wako Yanga. Faisal unajua alikuwa anatengeneza magoli mengi ya Mayele kampikia yeye.
Mm. Mm.
Lakini kuna mazingira ilikuwa huwezi kutenganisha ubora wa Fei kwa Mayele. Mayele sio alikuwa anafunga, lakini unasema hapa Fei lazima awepo.
Eh. Eh.
Yaani Fei akiwepo hapa Mayele maisha yake yanakuwa mepesi.
Eh.
Japokuwa unajua Mayele kuna magoli alikuwa anafunga, anachukua, anaburuza watu, anakimbiza.
Ah, kuna goli moja ambayo ni kusanyia yes, eh.
Aliwafunga Mtibwa. Aliwafunga Mtibwa hiyo.
Chukua toka katikati ya uwanja wa kwanza.
Alitoka katikati ya uwanja Mayele alipunguza, alipunguza, alienda akaminya beki mmoja akaanguka chini, akaenda akamtazama kipa akamnyoosha. Pale unasema Mayele kafanya kazi. Lakini sasa yako magoli unasema kabisa hapa bwana bila mtu wa kukuwekea pasi ya mwisho.
Eh. Mm. Utoboi.
Hapa
Japo
Eh.
utoboe.
kiuhalisia sasa tukija kwenye ile critical kabisa kwenye football, kiungo mtengenezaji anapaswa kuwa na brain kubwa zaidi.
Mm. Mhm.
Kwa sababu wewe kazi yako ni kulainisha, kumrahisishia kazi striker.
Mm.
Yaani kwa kifupi yeye ni mpishi.
Amepokea. Hello?
Halo.
Hey, vipi kwema?
Fresh tu inakuaje?
Bwana fresh, upo live hapa. Mimi ni Peter Lugendo, uko live bao la asubuhi Bongo FM hapa. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Fadhili, nipo Kibondo, Kigoma.
Kutoka Kigoma. Bwana Fadhili, ongera sana, kuna fadhili za mshua zimekufikia bwana.
Yao, nashukuru.
Umeshiriki mara ngapi leo?
Mara moja nadhani.
Mara moja. Ukiangalia hapo hauna hata kialama cha message kinachosomeka kwenye simu yako.
Nimekiona hivi ndo kama umenifikia sasa.
Ni hela hiyo ndugu yangu. Wewe ni miongoni mwa washindi na umepata tiketi ya kuingia kwenye jackpot ya kushinda TV au friji, na TV ya nchi 43 na kingamuzi chake.
Nashukuru mwanangu, nilikuwa sina imani kidogo, ila nikawa nasema ipo siku tu
Na kweli siku yenyewe ndio leo.
ya mwanangu.
Haya, poa poa kutoka Kigoma bwana.
Haya, asante.
Haya bwana, ikifika saa 2:45 tutatoa bonus pale.
Mm.
Za 10,000 10,000 na 20,000 20. Hizo ni bonus tu. Then sababu tutafunga dimba mwishoni pale.
Mm.
Oh, kumbe tunaelekea na nusu kwa ya laki moja moja.
Eh.
Na nusu kuna laki moja moja bwana, tuzitoe. Laki moja moja tuzitoke sasa.
Nakumbuka kuna mwalimu mmoja kwa ananifundisha aliniambia
Tuzitoe.
Mm.
viungo ni wapishi.
Mm.
Yaani viungo kazi yenu ni kupika. Yaani mfungaji hawezi kulaumiwa kama nafasi ya kutengenezwa.
Mm.
Yaani timu isipotengeneza nafasi lazima tuoji hiyo timu midfielder alikuwa anacheza nani. Yaani lazima watu watakuwa na mashaka. Na timu siku zote yenye midfielder wazuri ndio huwa inatawala mchezo, inatengeneza nafasi nyingi.
Na ndio maana timu yenye midfielder wazuri ni rahisi kupata ushindi, kwa sababu hata hao midfielders wanaweza kujikuta wao kwa wao wanawezesha timu kupata ushindi.
Mm.
Ila midfielders akiwa wabovu, striker utamlaumu.
Hata uwe mzuri vipi kama una nani viungo wazuri, hata una uwezo wa kufunga vipi, huwezi kufunga, kwako itakuwa ngumu.
Mm.
Labda wewe unachukua mpira mwenyewe sasa unapiga mashuti ya nje ya box.
Mm.
Yaani kwa mfano ifananishe, tuchukulia mfano Real Madrid ya sasa.
Yeah.
Ina Valverde, ina Tchouameni, ina Camavinga, kina Brahim Diaz. Hao wote ukiwataja hawafikii ubora wa viungo waliokuwepo pale kama Toni Kroos, Luka Modric. Aina ya upishi wao ulikuwa mkubwa. Yaani sasa unafikiria kwamba Mbappe huyu ndo viungo wake wavunja kuni
Hata kwa Ozil tu hawaingii.
Mm.
na anafunga vile magoli yake ya mashuti ya mbali na nini.
Mm.
Sasa jiuliza angekuwa na wapishi.
Eh.
Maana Cristiano Ronaldo bahati alikuwa nayo, alikuwa na wapishi wengi. Yaani ukiacha Marcelo, midfield yenyewe ilikuwa inamfeed, yani alikuwa na Modric, alikuwa na Toni Kroos.
Mm. Mm.
Wote wamehusika kwenye kupika magoli ya Cristiano. Kwa hiyo kiuhalisia hata ukienda Barcelona ya Messi, Messi again, Xavi again. Xavi, Iniesta, Messi yuko juu pale.
Mm.
Yaani ilikuwa ni lazima tu wakunyoe kwa sababu viungo walikuwa tayari technically wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi nakwambia ukiwa mshambuliaji mzuri una wapishi, hata wewe pia kushaini ni ngumu. Lakini ukikutana na viungo wazuri, hata mshambuliaji wa kawaida mnaweza mkamuona mzuri.
Au hapo sasa tunapata utetezi kwa striker wa Bongo kwa kauli ya Tambwe kwamba huenda viungo wengi sio wakali, ndio maana striker wengi hawafungi.
Vyote vipo. Vyote vipo. Ukweli ni kwamba tatizo la kutokuzalisha wachezaji aliko kwa viungo, nani kwa washambuliaji.
Mm.
Hatuzalishi mabeki, hatuzalishi magolikipa, hatuzalishi kila sehemu sisi tuna shida kwenye mpira. Lakini viungo tulionao pia sio wapishi kiasi hicho. Yaani wewe imagine, chukulia tu mfano. Okello kaingia lini kwenye ligi? Sijui
Dirisha dogo.
Eh.
si dirisha dogo.
Eh.
Okello ana assist nyingi kaka
Dirisha dogo.
Eh.
kuliko baadhi ya wachezaji walioanza ligi. So baadhi, wengi wameanza ligi Okello kawakuta hapa na ana assist nyingi kuliko wao.
Kuliko hao.
Okello kakutana na chuma tu kimoja kinaitwa Faisal.
Mm.
Hiko ndo akipindui.
Kicho na kipindu.
Lakini hawa wengi hawa Okello kaingia ka assist goli nyingi kuliko baadhi ya wachezaji aliowakuta kwenye ligi ya Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo nakwambia shida iliyopo sisi sehemu nyingi hatuwaandai wachezaji.
Ndio.
Leo hiyo jiulize, imetokea Baka hayupo, Mwamnyeto hayupo, Jobu hayupo. Niambie timu ya taifa beki wakati anza nani? Ndio tunaenda kwenye mashindano. Beki wakati anza nani una uhakika hawezi kutuangusha?
Shughuli ipo.
Hakuna, yani unajua tu kwamba hapa taifa, yani tulichojigaia sasa hivi.
Eh.
Sasa hivi timu ya taifa goalkeeper atatoka Azam.
Eh.
Mabeki Yanga.
Foba, Manula.
Mm.
Mabeki wa timu ya taifa wanatoka Yanga.
Mm.
Viungo changanyikeni.
Mm.
Ushambuliaji changanyikeni.
Eh.
Kwa sababu Yanga washambuliaji foreigner. Midfield yao foreigners wako wengi ndio wanaopika.
Mm.
Max, sijui Duke Abuya, utamkuta tu pale kwa Mudathiri. Sasa kwenye kiungo ndo timu ya taifa Mudathiri, nani huyu Fei, wanachanganyika pale wako wengi wengi. Lakini timu yetu tushajua kwamba kitanzania sasa hivi timu ya taifa goalkeeper anatakiwa atoke Azam, mabeki wanatoka Yanga. Viungo changanyikeni, striker changanyikeni.
Kipa lakini pia yupo Masalanga wa Yanga
Masalanga hawezi kudaka mbele ya Aishi Manula au Foba wa confirm. Masalanga hawezi kudaka mbele ya watu. Hata yeye mwenyewe anajua. Yaani unajua shida iliyopo, mpira ni mchezo wa wazi.
Mm. Mm.
Yaani huwezi ukaniambia mimi leo na Manula huyu wa sasa hivi alorudi alafu na Masalanga nikamwambia nimweke Masalanga golini, hapana. Anajua yani tofauti ni madaraja, sio kwamba hajui kudaka.
Itakuwa vipi? Mm.
Madaraja ya ubora wanatofautiana. Sababu Aishi akiwa vizuri kama alivyo sasa hivi, hata uniwekea Aishi na Foba leo nitamwambia Foba kaa pembeni kwanza adake Aishi.
Mm. Mm. Kabla tujaenda kwenye mechi za leo, nimeona huko kwenye vijiwe watu wanaandika. Ameandika Zaka, ameandika Masanza, ameandika Alikamwe. Wote wanahoji kwa nini Simba, kwa nini Simba, kwa nini Simba?
Mimi mwenyewe nilijiuliza. Mimi mwenyewe nilijiuliza kwa nini Simba imetajwa kuwa klabu bora ya mwaka
kwa mwaka uliopita.
2025.
Mm.
Mwenyewe hilo swali nilijiuliza, nilitafakari, baadaye nikasema okay, kama kwa kigezo hicho sawa.
Mm. Mm. Ni sahihi kwa hiyo.
Yaani ngoja nikupe mfano.
Mm.
Klabu bora mwaka 2025 ambazo ninaweza nikazilinganisha zilikuwa mbili tu, Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Yanga alikuwa bingwa wa ligi.
Mm.
Yanga alikuwa bingwa wa FA. Yanga alikuwa bingwa wa kombe la Muungano.
Mm.
La Muungano.
Muungano ya.
Yes. Umeona haya makombe domestic trophy zote Yanga alishinda ligi, alishinda FA, additionally akashinda na kombe la Muungano.
Mm. Mm.
Sasa twende kwenye ukweli.
Mm.
Simba ligi alimaliza wangapi?
Wa pili.
So kwa gepu la pointi nyingi, Simba ameenda kwenye ligi msimu uliopita mpaka mechi ya mwisho ya ligi na Yanga.
Mm. Mm.
Alipofungwa ndio ubingwa uliishia pale, safari ya kuwania.
Mm.
FA Simba alifungwa nusu fainali na Singida.